Hapa pameshakuwa pakame. Haleluya. Wamepiga tu kombora moja, wakipiga siku ya pili patakauka kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani ni wao wanahamua. Hata hicho walichotaka kuomba walikuwa wamebebeshwa, wamebeba hicho wamebeba. Huduma yangu unavyoiona hapa imebebwa. Bwana asifiwe sana. Mimi niko hapa kutimiza wajibu, lakini wako watu wamebebeshwa mzigo hapa kuniombea usiku na mchana. Wamebeba, yani wameibeba wao, wakiachilia tu huduma inakufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mama mwanamke ndiye anayebeba tangu familia, yaani kabla watoto hawajakuwepo waliwahi kuwepo wakiwa ndani ya mtu. Mtu yote unayemwona anatembea tembea huku duniani aliwahi kuishi ulimwengu mwingine. Haleluya. Hayo yapingiki kabisa. Bwana asifiwe sana. Kama alivyokaa muda huo, yaani fikiria mama amekaa miezi 9 ambeba mtu kakiwa kitu ka ovyo ovyo, kanatengenezwa tu, kanatengenezwa tu kila siku kila siku kila siku kila siku, kakapakwa rangi, kakawekewa nywele, kakawekewa macho, kakawekewa kucha. Leo kakatokea kakaanza kulia. Bwana asifiwe sana. Lakini aliyefanya hiyo kazi ni mwanamke, na hiyo kazi ya kuifanya kwa siku moja aliifanya kwa miezi 9. Si unanielewa vizuri? Ile familia yako hutaibeba kwa siku moja. Inawezekana ukaibeba kwa mwaka mzima. Unaweza ukaizaa ile familia kwa muda wa miaka 2, unaweza ukaizaa kwa miezi 2, unaweza ukaizaa kwa miezi 3, unaweza ukaizaa kwa wiki moja tu, na kikatokea kitu kingine kipya, kwa sababu mwanamke ni mbebaji. Si unaona hapa hivi? Nikuulize tu hapa. Angalia tu hapo, wakina nani wapo? Mbona cheka vitu? Amejikuta yuko yeye tu na haleluya. Na inawezekana kwa vile anapiga picha, angeweza kawa hata yuko hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu yuko hapa na jukumu, yuko hapa. Wanaume wangapi wako nyuma ya hao watu hapa? Wako wapi? Kwani ni wao wabebaji? Ni nani mtoto akikosa ada kati ya baba na mama, unafikiri ni nani anaumia zaidi kwenye familia? Ni baba. Baba si ndo mwenye mji? Unafikiri kwa nini aumie? Yeye ndiye mbebaji. Haleluya. Mtoto akichelewa kuoa au kuolewa, jambo hili linaweza lisimsumbue baba, na baba anaweza akawa anaambiwa na mama mara kwa mara, lakini baba anapuuzia puuzia tu. Lakini mama kinamla, kinamtesa, kinamuumiza kwa sababu ni mbebaji. Kwa maana leo mtu anaweza akaenda huko akahangaika huko duniani, akapata mtoto hana spirit ya kujali, akafika nyumbani mama yake akamwambia niachie mtoto, lakini baba hawezi kuongea hivi. Fikiria familia yenye baba, alafu binti amekuja na mtoto, hana mtu wa kumsaidia, baba atamwambia niachie? Hawezi. Lakini mama, hata bibi kizee atasema niachie, niachie. Kwa nini? Kwa sababu ya ile spirit iliyoko ndani yao ambayo Mungu amewawekea ya kubeba vitu. Na hichi kitu ni kitu cha kiroho na wala sio kitu cha kimwili. Ukimwambia kwa nini umemwambia akuachie, hajui hata yeye mwenyewe. Ataanza kuambia niliona anateseka, niliona, niliona. Ana sababu nyingi tu anazozifikiria fikiria. Lakini wakati anamwambia niachie, hakuwa, yani ungemweleza sababu ni nini, hawezi kukupa kitu cha msingi, ila kwa sababu ya roho waliowekewa ya kubeba. Na kusema jambo hili, mkibeba familia zitabebeka kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kuwaombea watoto wako, anza kuombea ile familia, anza kuombea mipango, anza kuibeba kiroho, ibebe kwa muda na utashangaa ile mipango itazaliwa. Siku moja utaizaa ile mipango, itatokea kabisa na itaonekana mwilini. Haleluya, haleluya. Mama akiwa amejifunga unasikia anasema nikijifungua, nimebakiza miezi 2, nimebakiza miezi 3, nimebakiza wiki moja, nimebakiza hivi. Anaishi kwa matumaini. Bwana asifiwe sana.
Ni kwa sababu dunia sasa imechangamka, lakini kipindi cha nyuma hata hajui ni mvulana ni msichana, yeye hajui. Kabeba tu. Haleluya. Haleluya. Na ni waaminifu. Wakati wa kubeba anapata misukosuko, lakini anakaa. Kwa nini leo unaombea mtu alafu huyo mtu anaanza kukubugudhi na kukukwaza, unachukia? Kwa nini wakati ule ukuwa umejifunga, unakuwa kuna saa ukisikia vitunguu unasikia kutapika na unaenda kutapika, unafanya, unajua nani alikuwa anakugesi? Nani alikuwa anakusumbua? Si ndio yule yule ulikuwa naye, yule ulimbeba. Sasa kwa nini unabeba mtu kwenye maombi, huyo mtu akakuia nyoka, akaanza kukufanyia mambo yasiyofaa ukachukia? Usimbwage. Beba, kuna siku atazaliwa. Sema amina. Kuna sali itatokea jambo jipya. Leo anasema ufai, lakini kesho atasema unafaa. Leo atasema hamna chochote unachofanya, lakini kesho ataona ulichofanya. Leo atasema wewe sio kitu, lakini kesho atasema kuna kitu umefanya. Lakini kwa sasa kuna misukosuko katika ubebaji kwa huu muda ambao unatakiwa ubebe mpaka hicho kitu kizaliwe. Nataka niwaambie kweli, kama mnataka kumjua Mungu vizuri, mkubaliane pia kuna vita itatokea wakati unapopangua vya shetani kuweka vya Mungu. Sema amina. Na hakuna kazi ngumu kama kazi ya kuwatengeneza familia. Hakuna kazi ngumu kama kazi ya kuwanyosha ndugu, kuwafanya wakae kwenye mstari wa Mungu, kuwafanya waache mambo yasiyofaa. Ina kosti sana. Na unaweza kuanza kuomba, unaombea familia, wakati umeanza tu kuombea familia, mafarakano yanatokea kwenye familia ili kukuvunja moyo. Haleluya. Lakini kumbe wabebaji wanajuaga hii ni sehemu ya vita. Wanaendelea na mapambano, wanaendelea na mapambano, alfajiri inatokea. Nani aliyewahi wakati giza likiwa limeendelea sana usiku, umeme ukakatika na hakuna kibiriti, nani aliyewahi kuhama kwenye nyumba akasema sikae hapa kwenye giza? Wote wanakaa wakiwa wanatumaini kwamba alfajiri itakuja. Haleluya. Yale mapito unayoyaona kwenye familia ni kitambo kidogo, kama vile usiku ulivyo. Alfajiri yako inakuja. Haleluya. Alfajiri ya familia yako inakuja kwa jina la Yesu. Alfajiri ya watoto inakuja kwa jina la Yesu aliye hai. Alfajiri iliyojaa heshima, iliyojaa kibali, iliyojaa utukufu wa Mungu inakuja. Na maandiko yanasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Sasa kazi haiko kwenye utukufu, kazi iko kwenye kungoja. Haleluya. Nafurahi sana kuwaona leo, kwa sababu I know kwamba nyie mliokuja leo there is something special. Mmekuja hapa nikiwauliza kwa nini mmekuja, watasema leo ni siku ya mipango pastor, tumekuja ili tuombe mipango. Kwa hiyo mmekuja na mipango kwa sababu nimeanza kusema pia nyie ni wabebaji, na umebeba mpango hapo ulipo, umeubeba ule mpango, na hayo mambo uliyoandika unatamani yatokee. Ukiulizwa lini, unasema hata kesho. Haleluya. Mambo mengi mmeacha, kuna mambo mengine mngeyafanya sasa hivi, lakini mkasema hapana, acha niende nikaombe. Natamani kuona mabadiliko, natamani kuona hichi kinatokea. Nataka nikwambie kila kitu unachokitamani moyoni mwako Bwana ameshakifanya. Amesema nia zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Mimi nimekuja tu hapa kutangaza kwamba Bwana amefanya mipango yako uliyoiandika hapo. Na unisikilize. Mimi sikuja leo kikawaida sana kama unavyochukuliaga. Nimekuja hapa nikiwa nimebeba kwanza mpango wa familia. Bwana asifiwe sana. Na usikuombea peke yangu, maana nikiuombea peke yangu nitawaacha nyie. Umenielewa vizuri eh? Nimekuja hapa ili tuombe pamoja, ili akikwama yawe yapo na ya kwangu yaliyokwama, ili kuwe na kitu cha kunisukuma. Haleluya. Haleluya. Na mwanzo nikataka nisiandike mimi, nikamwambia mama aandike ili nibebe mzigo wa familia kama unavyo yeye.
Amen.
Sio kama nilivyozoea kuona mimi, kama unavyo yeye. Akaandika na mimi nikaboresha.
Amen.
Yaani amejenga ukuta, mimi nikapiga plasta.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nataka kumaanisha nini? Kuna mahitaji ya familia ambayo sio kila mtu ataona, ila yule tu mwenye roho ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu sema roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Rudia tena, roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana
Na amenitia mafuta kwa ajili Ya familia, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia. Hebu sema Mungu anatuwazia mema.
Mungu anatuwazia mema.
Mungu anawawazia nini?